Habari gani msikilizaji, nikukaribishe tena katika sehemu ya pili ya mkasa uitwao Yaliyonikumba kwa siku chache katika kazi yangu ya kulinda maiti mochwari. Imeandikwa na Salum Stika na kusimuliwa nami Abeid bin Nasib. Tuendelee na sehemu ya pili ya mkasa huu ambao tunasimuliwa na mzee Joseph. Mkasa wake aliyokumbana nao wakati akilinda mochwari ni mkasa ambao inaweza ikawa ni vigumu kuamini, ila ndivyo yalivyomkuta ndugu yetu huyu. Sehemu iliyopita tuliishia pale mzee kashaanza kazi, wanapata tenda ya kuosha mwili wa maiti, lakini ghafla maiti ile inatabasamu na kufumbua macho. Je, unahisi nini kiliendelea? Sasa tusonge mbele na sehemu ya pili ya mkasa huu. Anatusimulia, anasema, nilipatwa na mshtuko, ila nilishuhudia ghafla mwanamke mmoja kati ya wale watatu tulikuwa tukiifanya tenda ile akiwahi kupeleka mkono wake usoni, akayafumba macho ya yule mtoto. Nikamwona pia akigusa sehemu yake ya shavu kana kwamba alikuwa akimpima joto, kisha akaonyesha ishara ya kidole chake cha shahada ya kwamba tuendelee. Sasa mimi nikawa nikijiuliza, huyu mtoto kutabasamu na kufumbua macho ni ishara ya uzima, mbona sasa hawaonyeshi dalili yoyote ya kusitisha zoezi lile tulilokuwa tukilifanya na kwenda kuwaita madaktari? Nikajikuta nikipeleka mkono wangu kuugusa mwili wake, ulikuwa ni wa baridi sana. Basi tukaendelea na zoezi zima la kuukosha ule mwili mpaka tukamaliza na kuukabidhisha kwa wenyewe. Ila jambo lile lilinishangaza sana na kunitia hofu. Basi jioni mwenzangu alipokuja nikamweleza, akasema, usijali, usijali Bwana Joseph, hiki ni kitu cha kawaida sana, utazoea. Mochwari kuna mambo mengi na maajabu yake. Nilikuambia kikubwa ni kuwa jasiri na msiri. Pia sio kila unachokiona ukitangaze, au sio kila kitu ni cha kuzungumza na mwingine. Hivyo tambua tu ni mengi tu utakutana nayo. Kikubwa uvumilivu unahitajika na ujasiri, mzee mwenzangu, utazoea tu. Yule mlinzi mwenzangu niliyekuwa nikibadilishana naye lindo alijaribu kunifunza mawili matatu. Baada ya mazungumzo haya nikamwelewa na tukaagana na kuondoka. Nilipitia duka la nyama nikanunua nyama kilo 1 na mchele na kuelekea zangu nyumbani, maana kitoweo hiki cha nyama ni kati ya vitu ambavyo familia imeimisi sana. Ila cha ajabu sasa, ile harufu ya kule mochwari yakawa yakinisumbua pua zangu na kuniletea kichefuchefu kikali. Hali ile iliendelea hadi nafika nyumbani. Na sasa taswira ya yule mtoto wakati akitabasamu na kufumbua macho ikawa ikijirudia machoni mwangu. Sijui nikuelezaje ujue nilikuwa kwenye hali gani. Moyo wangu haukuwa na amani hata chembe. Ila mke wangu alinitia moyo, akaniambia nisijali kwa kuwa ni mwanzo tu, ila nikishazoea kila kitu kitakuwa sawa. Akapitisha na utani, huo ni angalau leo tutapika kapilau kazuri. Mke wangu aliandaa chakula mezani, tukaanza kula kijiko cha kwanza, cha pili, harufu ile ikazidi kunikereketa, nikajikuta natoka nje. Nilitapika. Sikuwahi kutapika kiasi kile katika kumbukumbu za utu uzima wangu. Haikuishia kutapika tu, Tumbo likaanza kuniuma. Kwa kweli sikuweza kula tena. Kila nilipojaribu niliishia kutapika. Moyo ukawa unanienda mbio, tumbo linaniuma. Kwa shida nikapanda kitandani kulala. Kila usingizi uliponinyemelea, taswira ya kule mochwari ikawa ikinijia pale pale. Nashtuka nikiweweseka. Niliteseka sana siku hiyo kiasi kwamba sikuamini kama kesho yake ningeweza kwenda kazini. Ila kuna usingizi ulikuja kunichukua. Sikuwa najua hata ni saa ngapi, ila kwa uzito wa usingizi ule na kupotea kwa maruweruwe nilikuja kuzinduka saa 11 jioni. Nilikuwa katika hali nzuri, kichefuchefu hakipo tena, harufu haikunijia tena. Sikuwa nikisikia milio ile ya kutisha wala kuiona taswira ya kijana ule. Kwa kuwa ilipaswa niingie kazini saa 12, haraka haraka nikajiandaa, nikanywa chai na kiporo cha chakula ambacho jana yake kilikataa kukaa tumboni. Nikawahi usafiri barabarani. Safari ya kazini ikaanza. Kufika kazini, nilimweleza kila kitu yule mlinzi mwenzangu. Akacheka kwanza. Ndiyo maana nilikwambia unywe viroba au uvute bangi japo msokoto mmoja. Hii ni mwanzo tu, utateseka sana mzee mwenzangu. Mlinzi mwenzangu akajaribu kunipa ushauri. Katika umri wangu mimi mpaka sasa naelekea uzeeni, sikuwahi kunywa viroba, sikuwahi kuvuta bangi, nivute uzeeni? Hapana aisee. Akili yangu ikakataa kabisa. Rafiki yangu yule wa kwenye lindo akakusanya vitu vyake akaondoka. Nilikaa kiti nje ya mochwari ile pembeni ya mlango. Niliogopa hata kuingia ndani kukagua zile maiti. Punde mbali kidogo katika koridon nikaona maiti ikiletwa ikiwa kwenye machela, ikiongozwa na manesi na ndugu zake. Basi walikuja wakajiandikisha wakiahidi kumrejea ndugu yao kesho. Kwa kuwa friji zote zilikuwa zimejaa, tukamhifadhi chini. Nakumbuka mwili ule ulikuwa ni wa mzee kama mwenye miaka 60 mpaka 70. Basi tukaupulizia madawa yale ya kumkausha ili asitoe harufu, tukamfunika vizuri. Ndugu wengine waliokuja pia kuchukua maiti za ndugu zao tukasaidiana kuzipakiza kwenye gari. Baada ya kupakia miili ya ndugu zao kwenye gari, waliniachia pesa. Ilikuwa kazi yenye marupurupu kwa ukweli, nisikose shukurani. Basi baada ya kazi mbili tatu kuisha kule mochwari, nikarejea kwenye kiti changu pale nje. Nilikaa mpaka mida ya saa 7, nikaenda kantini kula. Kurejea nikakagua maiti wangu, walikuwa vizuri tu. Nikarejea nje, nikaketi na kuendelea kusoma gazeti. Nikiwa bize na gazeti langu, si ndio ghafla nikasikia asha chafya kule ndani mochwari, chumba cha maiti. Nikajua nimesikia vibaya, nikapotezea, maana ni jambo ambalo haliwezekani. Ghafla chafya tena kwa mara ya pili. Haraka sana nikanyanyuka, nikapiga hatua mbili mpaka ndani. Miili ile yote chini ilifunikwa vizuri, gubi gubi, hakukuwa na upenyo wa kupiga chafya. Kwa yale mashuka meupe kuangalia miili iliyokuwa kwenye friji, nao walikuwa katika usalama. Sasa aliopiga chafya ni nani? Au siku hizi maiti nao wanapiga chafya? Swali lilipita kichwani kwangu. Nikawaza au niwafunue mmoja mmoja kuwakagua, pengine kuna mzima. Ila nilipowacheki nikapotezea na kurejea zangu nje Ile nakaa tu, ghafla nikasikia vicheko vikali. Haraka nikainuka na kuingia ndani ya mochwari. Sikuamini nilichokiona. Yule mzee aliyoletwa masaa machache yaliyopita nyuma na ndugu zake wakasema watakuja kumchukua kesho yake, alikuwa kakaa kitako huku akicheka. Nilipiga breki kali mbele ya lango, nikashindwa kuingia wala kurudi nyuma. Nikabaki nikiuangalia ule mwili kwa wasiwasi. Unashangaa nini wewe? Kawaambie madaktari huko wodini mimi ni mzima, waje wanitoe. Yule mzee akaongea kwa ukali akiwa kakaa kitako pale chini vile vile. Sikujua ni saa ngapi niligeuka nikawa nikishuka korido. Kwa bahati nzuri nikapigana kikumbo na daktari mmoja alikuwa akijiandaa kuingia kwenye shifti kwenda ghorofa za juu. Una tatizo gani? Mbona haihai hivyo wewe? Nikabaki nikimnyoshea kidole kule iliko mochwari. Sikuweza kuongea kabisa, nilikuwa na kigugumizi kikali. Daktari alinielewa, akageuka, tukafuatana, tukaongozana kuelekea kule mochwari. Kufika nilishtuka kukuta miili yote kama ilivyokuwa awali, ikiwa imefunikwa vizuri na imelala vile vile. Hata yule mzee niliyomkuta peke yangu amekaa kitako, mwili wake ulikuwa umenyooka ukiwa umefunikwa vile vile. Usikose sehemu ya 3 ya mkasa huu. Nini kiliendelea? Imeandikwa na Salum Stika, imesimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp kwa namba 0625 995872.